Kuna bahati fulani hivi Mbeya wako nayo ambayo wamekuwa wakiitumia vizuri. Kwa hiyo niwapongeze sana, niwaambie bado kazi inaendelea bado. Na hata hapa nilikuwa nawaambia wana Yanga, walikuwa wananiambia timu inawasili muda gani tukaipokea, nikamwambia hapana. Sasa hivi makao makuu tumechange kidogo strategy, mbinu zetu. Tunakuja na mfumo mpya. Kwa mapiga kiutu uzima mtemeshe bungo, ndio mfumo wetu. Kiutu uzima ni vipi? Hata muda wa timu kuwasili pia hatuusemi. Yaani nyinyi mtashtuka tu Yanga tayari iko Mbeya. Yaani hayo ndio mapigo ya kiutu uzima, kutemeshana mabungo. Ligi ilivyo na msimamo ulivyo, lazima umtemeshe mwenzio bungo ndio uwe bingwa. Sasa lazima ucheze kiutu uzima. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, muda umefika wa kutemesha watu mabungo. Twende kiutu uzima sasa. Twende kikubwa. Na jana nimeona baada ya mechi kule Mwanza, wana Yanga wengi wameenda kuwacheka Makolo. Mimi niwaambie wamekosea sana. Makolo ni Simba zee ambalo haliwezi tena kuwinda. Chakula chake ni swala mpaka amsogelee. Kama swala wale wa Tabora wamsogelee, ndio Kolo anaweza kula. Sisi Yanga, mshindani wetu wa mbio za ubingwa ni Azam. Kama kuna timu inabidi tuichukulie very serious ni Azam Football Club, wala sio Kolo. Tumchukulie Azam kwa serious kweli kweli, kwa sababu Azam sisi na yeye ndio tuna chances za kuchukua uchampioni. Kwa hiyo kutoka sasa hivi wana Yanga tukaze tulipokuwa tunakazia kwa Kolo, tukaze huko Azam ateme bungo. Yaani tufike mpaka mechi tano mwisho ashatema bungo, wananchi tuko juu pale tuna relax. Point tofauti, point 8, point 10, tunachukua uchampioni wetu.
Uliangalia mechi jana?
Sikuangalia mimi. Sikuangalia. Kuna nini kilitokea? Sikuangalia. Nilikuwa safarini.
Moja moja.
Najua matokeo lakini sikuangalia. Nilikuwa safarini. Sababu ndege yetu imeondoka saa 10 na dakika 20.
Matokeo binafsi uliyapokeaje kwa upande wewe kama
Nafikiri waambia matokeo nimefurahia. Matokeo nimefurahia kwa sababu mshindani wangu Azam kapungua kasi. Kwa hiyo nilifurahia. Na watu wajua mimi nimefurahia Kolo, hapana. Mshindani wangu Azam kapunguza kasi. Natamani Azam adondoshe pointi nyingi zaidi ili mimi ni kae juu pale. Nipate amani.
Msimu huu muofisi Simba na sio mshindani wako katika mbio za ubingwa.
Ogopa sana mtu akitikia wa kichwa. Yaani Simba ni Simba zee, nitamhofia msimu ujao akijenga timu. Msimu huu anababaisha babaisha tu, na ubabaishaji wake ndio unampa nafasi Azam kuimarika, kwa sababu watu wanaamini sisi tunashindana na Simba. Sisi mshindani wetu ni Azam na tutakwenda naye ngadu kwa ngadu. Niwaambie Azam Football Club, macho yetu yapo kwenu, tunakwenda ngadu kwa ngadu na nyie mpaka mwisho, tuone nani anabeba champion wa ligi msimu huu.
Naisubiria mechi yenu dhidi ya Azam, mechi yenu
itakuwa mechi dume. Yaani tumedeclare kabisa public, macho yetu yako hivi kwa Azam Football Club. Mpaka tu maana ndo mtu ambaye tunaona anatuumiza kichwa kwenye ubingwa. Lazima tuhakikishe tunashinda mechi zetu ili tuongeze gap. Na yeye tunajua tu kuna mahala ataangusha pointi. Atatema tu ubungo kuna mahala.